Pamoja na kuwa wilaya wanalifanyia kazi, lakini mkuu wa mkoa na RPC watusaidie kusema tatizo ni nini kinachoshindikana. Tatizo baya kweli, wakina mama kila wakati wanabakwa, wanauawa. Ni kikundi gani hichi? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama utapata nafasi baadaye, mwenyekiti akikuruhusu, labda usemee kidogo kuhusu hili, status yake ikoje? Uarusha, Umasai, CCM haina swala la ukabila. Tungekuwa na ukabila tungekuwa Masai mwenyekiti wa CCM wa taifa. Tungekuwa na ukabila, mimi ningekuwa kabila la Waarusha, mimi ni Mwarusha, mwenyekiti wa CCM wa Arusha mkoa. Wamasai wangetaka wakwao, Wameru wangetaka wakwao. Sasa hilo halitakiwi. Liko mnalifahamu, kama tunapata watu wanaouza hilo mkoani, kwa nini nyewe wilaya hamlioni? Tukemee na kwa kweli tukatae. Wilaya hii ni ya kwetu wote. Ikifika wakati wa kumchagua kiongozi, tumchague kiongozi kwa ubora wake, tukiamini atatuvusha, si kwa sababu ni Masai, si kwa sababu ni Mwarusha, si kwa sababu ni mkabila yeyote. Tunahitaji kiongozi anayeshughulika na shida za watu wa Monduli, anayekaa na kulala akiwaza shida za wananchi wa Monduli. Ili nalikemea kwa nguvu zangu zote. Tuache
Nikiwa pale nilipata taarifa za mwanamke wa 10 kufariki kwa ubakaji eneo lile. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hatuelewi sababu bado ni zile zile au kuna jambo gani linaloendelea, lakini serikali yetu sikivu na vyombo vya ulinzi na usalama vililishika jambo hili kwa mazito na tuliona kuanzia nyakati zile za chaguzi mpaka kuendelea. Lakini nikiwa pale Mto wa Mbu tarehe 25 mwezi wa 4, habari hiyo niliipata na hata nilishiriki kwenda sehemu ya kutoa pole. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nalileta tena jambo hili kwamba bado tuna tatizo pale, na kwa kweli serikali yetu na vyombo vya ulinzi vichukue jambo hili very seriously, kwa sababu wakina mama hawa wanapoteza maisha na wengine wanashindwa kwenda kwenye shughuli za uzalishaji. Huyu aliuawa akiwa anafikia kwenda shambani, tena ni mama mtu mzima, nyakati za jioni. Sasa watu watashindwa kwenda kujitafutia shughuli zao, namna ya kujikimu kwa kilimo, kwa ufugaji, watakuwa watu ikifika muda fulani kana kwamba hawako Tanzania. Wanaangalia muda, muda huu lazima nitoke eneo hili, sio salama, nirudi mjini. Sasa maeneo ya mijini, wengine hatulimi mijini, hatufugi mijini, watu wako huko vijijini. Usalama wao, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kina mama hao ni lazima kabisa kama Watanzania.
Kwa Mto wa Mbu, kwa hizi takwimu zinazosemwa sasa ni za kuanzia mwaka 2013. Ukichukua takwimu hizi ni kuanzia mwaka 2013 mpaka sasa, miaka 6 ndio unawapata hawa watu 10 ambao wamefanyiwa hivi vitendo. Maana isionekane kama hawa watu 10 ni juzi, ni kwa kipindi cha miaka 6. Lakini mheshimiwa ndugu mwenyekiti, kwa nini hili jambo linatokea Mto wa Mbu? Nataka nizungumze ukweli, japo pengine hautakuwa mzuri. Kwanza, ulinzi mtaani unaanza kwa wananchi wenyewe. Ulinzi mtaani unaanza kwa wananchi wenyewe. Jeshi la polisi linashiriki kikamilifu kutoa maelekezo na elimu kwa vikundi vya ulinzi shirikishi juu ya haki na wajibu wa raia katika nyanja ya ulinzi. Mto wa Mbu, ndugu mwenyekiti, nimeshakaa na viongozi zaidi ya mara mbili ya Mto wa Mbu. Ndugu mwenyekiti, kuna mambo yanaitwa mageto.
Chumba kimoja unakuta kinakaa wavulana mpaka 10, unaweza makundi tu, wavulana kwa wasichana, mageto. Lakini pale pana serikali ya mtaa au ya kijiji, na wale wanaokaa waliopanga katika zile nyumba hawajulikani shughuli zao. Nimeshakuwa mwenyekiti. Lakini tatizo ambalo jingine ambalo linatupa kazi zaidi ni ushirikiano mdogo kutoka kwa wananchi wa Mto wa Mbu pale ambapo jeshi la polisi linapofanya kazi. Hatupati taarifa za kutosheleza. Viongozi wangu wa chama wasimame hapa, mtu anipinge. Utakuta wanasema tu, ukimwambia lete sasa utusaidie. Mpaka sasa hivi hapa, mwaka jana mwishoni tumehamishia kuongeza nguvu pale ya polisi. Tumepeleka karibuni askari 20. Tumepeleka askari 20 kuongeza nguvu pale. Sitaki kutaja askari ni wangapi pale kwa sababu wengine ni nani, hatutaki tukajua idadi yao. Ni wengi wa kutosha pengine kuliko vituo vingi sana ndani ya mkoa wa Arusha. Wako Mto wa Mbu. Lakini silent character, tabia ya wananchi kutotaka kutoa taarifa ili kusaidia jeshi la polisi ni ndogo sana. Katika mkoa wa Arusha, eneo ambalo limeshatembelewa na viongozi wengi sana wa polisi ni Mto wa Mbu. Waziri wa mambo ya ndani alishaenda zaidi ya mara mbili. IGP alishakwenda pale wiki iliyopita. Tumekamata watu 7 tunaweka ndani kuwahoji ili tupate, lakini hatupati taarifa kutoka kwa wananchi wa kawaida, wala hatupati taarifa kutoka kwenye vyanzo vingine ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, nashukuru.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile protection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.